Familia, especially the widows who have been left and the children who have been left, their parents, extended family, the whole clergy, Rock Preparatory School na nyingine inaitwa Uthiru. I think wote tumepoteza. Ni kusema tu nilete rambirambi yangu. Hawa watu nilijua, niliona kama ninawajua kwa sababu walikuwa Naivasha, tukawa na memorial service ya our late Reverend Peter Kathure, na tukawa na mchana mzuri. Kulikuwa hema kama hii kidogo, familia yoyote wakaambiwa waende pale waombewe. And I know those ones who have left us were in that group. So jioni, sio jioni, asubuhi, kwa sababu it was 1:46 ndio kijana wangu ako hapa alipiga simu akaandika message juu nilikuwa nimelala sikushika na nilikuwa sitaenda mazishi. Akanipigia simu akaniambia vile kumefanyika na bado wako pale kwa mochari wakiwa na Mheshimiwa Virginia na watu wengi. Nilishikwa na huzuni kwa sababu hiyo Jumatatu ambaye mili limelala pale ndio tulikuwa tutoe mchungaji tukamzike. Ni kama ku exchange, hawa wameingia na huyu tumetoa. Ilikuwa sorrowful, ilikuwa kitu ambaye ilinistua. Vile tu ningetaka kuambia jamii ni vile tumehubiriwa na kila mtu amesema maisha lazima iendelee. Kwetu mamangu nikimzika, my niece died na alikuwa mtu mzima wa 40 years. Just 2 days later, na mama hakuwa mgonjwa, naye akakufa. Tukazika mili miwili, tulikuwa na masanduku mawili kwetu. Nikashinda nikiuliza Mungu, jameni, ni nini? And they were both Jerry. So tulikuwa tunasema Jerry Senior na Jerry Junior. Alafu nikawaza ngacirithia Ngai, ngacirithia Ngai. No ndahoire muno na ngira Ngai anjohere. Tondu ndeyũririe atĩrĩrĩ, korwo ti gwitũ rĩ, ingĩrire Ngai athiĩ kwao, ingĩmwĩrire akoe ũ kwao. Koguo twĩtĩkĩre ũguo kũhana, atĩ ũguo nĩguo gũthire, twĩyũmĩrĩrie na tũmĩrĩrie family ĩno. Rĩu ningĩ twathikaga mũtungatĩri Longonot. Longonot nĩ Naivasha. Alafu nasikia tunaomboleza Limuru, kisha mazishi ni Eburu. Kainyua Gikuyu. Mko kila mahali. I asked our bishop vile wanapanga, akaniambia ataniambia, lakini ilionekana hakuniambia tena. Katika hiyo fellowship yetu, Bunge Fellowship, tunakuanga na engineer Kirago. Wakati walikuwa wamepanga, nikawa niko safari. Kwa hivyo hiyo yenu ya wabunge fellowship, mimi nitaongeza 20,000 na mkinikubalia bishop, pia nilikuwa na message ya the second deputy president Rigathi Gachagua. If it is in order, if you find it in order, ningeweza kumuita azungumze na sisi. Am I allowed, Bishop?
Ngete murekodi.
Angalia kamera.
Sorry, I'm very sorry. No githĩ to nginya ngĩrehe ndũmĩrĩri. Tulikuwa tumeongea na yeye hata nikiwa hapa amenipigia. So ako kwa simu ingine. Si niketi.
Akipatikana nitamuita saa hii. Asante. Asante Bishop, ataongea. Tumekubaliana akipatikana unionyeshe tu amepatikana, ukuje hapa. Ndio tuokoe wakati. Kuna Mheshimiwa Liza Chelule ambaye ni women rep aje hapa naye aweze kutoa rambirambi. Na huyu MCA wangu anakunywa soda na hata hanipei. Sio my personal nini. Haya, tupigie Mheshimiwa Liza makofi.
Asante, asante mheshimiwa wetu wa Gilgil. Family wa aliyetuacha Mr. Kirubi na family yote, viongozi wetu wa kanisa kutoka ngazi ya juu mpaka chini, waheshimiwa wenzangu, Mheshimiwa Jane.
Haya, kabla Mheshimiwa Liza
Sawa, asante.
tutakupa nafasi Mheshimiwa Chelule, hold on.
Your Excellency, Ben, Your Excellency, tuko hapa kwa maombolezi ama mazishi,
Yes. Yes.
na ulikuwa umenituma,
Ndio.
kwa hivyo wanakusikiza, utume condolence yako.
Ndio.
Over to you, sir.
Watu wetu wa mjambo. God is good and all the time. Munisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wetu wa Nakuru, nataka kama mtoto wenu Rigathi Gachagua kuchukua nafasi hii kutoa rambirambi zangu kwa sababu hawa watoto wetu Francis, Peter, George, Kathy, Vitalik na Waithera kwa kupoteza maisha yao. Mimi nataka kwa wazazi na kwa jamii na kwa kila mtu, nataka niseme pole kwa niaba yangu na Pastor Dorcas na watoto wetu. Tunahuzunika na ninyi, tunalia na nyinyi. Hili ni pigo kubwa sana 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 kwa familia hii, pia ni pigo kubwa sana kwa jamii yetu ya watu ya Gikuyu. Hawa ni watoto wetu, ni maua wetu, na mimi nikiwa kiongozi wenu katika jamii nimepoteza watoto wangu, na mimi nahuzunika sana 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 sana, na hili ni pigo kubwa sana kwa familia na kwa jamii yetu, na mimi nataka niseme poleni. Nashukuru kanisa kwa kuja kuwafariji hawa wangwana. Nataka wale wote wamefika, wale wamesaidia, nimwambie mumefanya vizuri sana, kwa sababu hiyo ndio mila zetu. Mmoja akiwa na machozi, tunakuja kumpaguza machozi. Nataka niseme asanteni sana, nataka niseme pole. Mimi najua kumewachwa watoto wanatakiwa wasome. Nitatuma Mheshimiwa Jane Kihara na shilingi 200,000 pia nichangie katika kusomesha watoto. Na mimi niseme poleni sana. Ningetaka kufika, lakini tumekuwa na matatizo ya huyu Kasongo akitutumia wakora, tukienda mazishi, tukienda kanisani, anatuhangaisha, anatuumiza, na mpaka anatuma wakora kanisani.
Vile alituma wakora wakachoma watoto wetu huko Kiambaa katika Eldoret, lakini tunasema hayo yote tunawachia Mungu. Nĩtwaiguithania andũ aitũ, ndĩmwĩre gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa, mũmĩrĩrie mwĩnyitie maũndũ maya mothe nĩ magũthira, mũhoe Ngai, Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ, maya mothe tũragerera mĩkora gũtũmagwo kanitha ya Kristo ũrĩa macinire ciana citũ kũrĩa Kiambaa, gũtirĩ hĩndĩ tũkariganĩrwo. Na aheshimiwa acio me hau maceraga na Kasongo, mũthiĩ mũmwĩre atige gũtũma mĩkora kanitha-inĩ, tondũ ũguo nĩ ũru gwatuĩkire Kiambaa, nayo nĩ mĩtugo mĩũru. Thengio mũno andũ aitũ, Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, amwararamĩrie mĩhaka, mũrorĩma gũkumia, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yurage irathimo ihiana mbura njega. Nĩguo andũ a nyũmba itũ. Thengio, Ngai witũ amwĩke wega.
Okay, sir, thank you very much. Ni mwakena. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana. Mheshimiwa Liza, ungekuwa hapa tumalize.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega. Ende shothe. Ninasimama hapa kama mama kaunti ya Nakuru ambaye mlinipatia kiti na ninasema shukrani kwa hiyo maombi yenu, mlinipatia kiti na mlisimama na mimi wakati huo. Nimekuja hapa kuleta rambirambi zangu za kwangu mimi mwenyewe kwa Mr. Chelule na rambirambi ya Kuresoi South ambaye mahali ninaishi na rambirambi ya kaunti mzima. Tunasema pole kwa family. Tumekuja hapa kama viongozi. Mnaelewa kwamba wale wamelala ni watoto wa mama moja, lakini tukiwa hapa hao watoto wote ni wetu. Mimi kama mama ninasikia uchungu sana na nimehuzunika sana. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima nifike hapa nisimame na viongozi ya kanisa na viongozi wenzangu, tuhakikishe tumekuja kusindikisha mandugu zetu na watoto wetu. Kwa hivyo kile ningesema tu, tumeshukuru kwa mahubiri ambaye mumesimamia mambo ya Job. Job aliumia, kwanza yeye alikuwa mgonjwa, akafanyiwa hiyo mambo yote. Ile kitu haikusema tu ni mwisho yake ni nini ilifanyika. Job alifaidika. Kwa hivyo hii si mambo ya kusema maneno mingi, hii ni mambo ambaye Mungu si ati amewachwa nyuma. Kuna kitu Mungu atakuja kutenda kwa hii family. Ambia sisi wote, ambaye sisi wote tutafurahia. Mimi nilitumana mambo yangu sikupitia Bunge Fellowship, nilipitia kamati ambaye mmoja yao alikuwa ni Madam Nyota, alilete mambo yangu, alilete usaidizi wangu ama msumari wangu kwa hii family. Kwa hivyo ninasema ni asante. Kuna mchungaji wetu Reverend alisema kuna mama analipa nyumba, akasema kama kuna mtu anataka kumsaidia waonane nyuma ya hema, lakini sababu hatutaonana nyuma ya hema, I'll still send to Madam Nyota some 30,000 ilipe 3 months kabla hajajipanga. Na kwa sababu tunafanya kazi pamoja kule bunge, singeweza kufika kwa bunge fellowship, but I'm going to send my 20,000 again through bunge fellowship. Na mabishop ambayo wako hapa, mambo kama hii inaendelea. Ningefika hata jana, lakini huko kwetu pia tulikuwa na mambo kama hii, maajali kila mahali. So wachungaji, kama kuna, if there is a way we can really speak to God, all of us, mambo kama hii inaendelea, hata sasa inaendelea. Kwa hivyo Mungu tu aweze kusimama na nchi yetu. Sisi tunataka amani. Mimi kama Mama Liza Chelule niende maito wa county jetagwa Liz Chelule. Na mimi nethayo, nethayo, nethayo. Sina kitu ingine, tukae pamoja kwa njia ya amani. Mungu awabariki sana, asanteni.
Asante sana. Bishop, tumejaribu kulingana na mambo ilivyo, tumejaribu kuokoa muda. Najua tutaenda pale nyumbani, tumetayarisha vizuri mahali tutapumzisha watoto wetu. Unikubali nishukuru sana watu wa Eburu, na in a very special way nishukuru wachungaji wa Eburu wakiongozwa na Full Gospel. Tumekuwa na nyinyi pale, tulikuwa nyumbani na nyinyi Thursday, na tumechangiwa sana na watu, hata wanabiashara wa Gilgil tulileta pesa yao, tulileta pesa ya Waziri Murkomen, pia tukaleta ya Deputy President, wote tukaweza kusaidia, sababu hii kazi hatuwezi weza peke yetu. Ajali ambayo imetugonga Bishop, na najua imeguziwa hiyo barabara hapa kidogo, ile tutaambia serikali hii Rironi Mau Summit, sababu imesemwa mara mingi, tunataka hiyo barabara ipanuliwe iwe lane 10, ndio watu wawache kuovertake gari wanagongana wakiovertake. Hiyo barabara ndio itasaidia upande huu, sababu barabara ni kidogo, magari ni mengi. Na sitaki niongee zaidi ya hapo. Bishop, I will end it at that point. Wale wametoka mbali, muende na salamu zetu, musalimiane makwenu, na najua Mungu atatukutanisha wakati kuna furaha na sio majonzi. Asanteni sana kanisa kwa kutupa nafasi hiyo.
Thank you. Tuwapigie makofi mazuri mengine. Thank you waheshimiwa wetu. At least nao mmeona mmeenda vizuri. Actually it was tight na nilikuwa nashindwa itaenda namna gani, lakini tulikuwa tumeahidiana ya kwamba leo hatuna siasa, leo ni kufariji familia. Thank you for doing that. May the Lord bless you. Sasa nataka tuende katika hatua ingine. We are almost now, na nataka yule naambiwa ya kwamba wale hawajafika katika hii familia, kuna till number ambaye itatoa jina Felista Muturi ambaye ni mke wake Muturi, na kwa hivyo ndio ile komiti ilikuwa inaendelea pale Limuru. Kwa hivyo hiyo till number nafikiri imewekwa